Suala la Tanzania kwanza, kwa sababu sisi wote ni Waafrika na jambo ambalo linafanyika Tanzania, tusipochunga huenda ikafanyika katika mataifa mengi sana Afrika.
Kabisa rais.
Na kitu cha kwanza ambacho ningependa kama ujumbe huu huenda utamfikia Rais wa Tanzania Mama Suluhu Hassan.
Kumbe umeona network ambaye amesema mtandao
Wamama ama mama zetu hujigamba kwa msemo ya kwamba ajuae uchungu wa mwana
Ni mzazi.
ni mama, si mzazi, ni mama.
ni mama haswa. Mama ndiye ambaye husikia maumivu ya kuzaa, na mama kama rais ama rais kama mama pale Tanzania, ni dhahiri shahiri kwamba umeuona taifa lako kwa pamoja limesema ya kwamba halijafurahishwa na uongozi wako, na ni jambo ambalo limefikia ama linapaswa kufikia rais yoyote katika bara la Afrika,
Ayo.
Afrika, yes.
Joey.
ya kwamba utakapokuwa mnyanyasaji wa mwananchi, utakapokuwa ya kwamba hufati sheria za nchi ama kukandamiza haki za wapinzani wako ama za wananchi ambao wana wazo tofauti na lako, basi taifa kwa ujumla litasimama against you.
Na mnyang'anyi haki wo Kiswahili sanifu, mimi na rais peke yake.
So tunataka kumwambia rais
Yoyo.
Tolea
wa Tanzania Mama Suluhu Hassan
Tolea nini? Tueleza ongea.
hongera.
ya kwamba ni jambo la kistaarabu wewe kama rais kusimamisha shughuli zote ambazo mnazifanya na kuketi na wananchi chini.
Ongea ongea. Unyamaze nini? Pande dhogi omera. Bana mimi na
Yes.
Haitakuwa jambo la aibu ukijiuzulu na useme taifa ni kubwa kuniliko.
Uo rais
Na hapo ndiposa tunaleta ndugu yetu ama baba yetu mwenda zake hayati Raila Amolo Odinga.
Tinga pigi na Was!
Joey.
Nikikumbuka Raila Amolo Odinga na kumvulia kofia, Raila hakukuwa anakubali taifa
Kabisa kabisa
Agomba
lifike kama taifa la Tanzania. Ilikuwa inamchukua siku ama masaa chache na kumuita wapinzani wake na kuketi nao chini kwa manufaa
na wanakula pamoja.
ya taifa
ya taifa lake.
Joey.
Kwa hivyo Mama Suluhu, Tanzania lilikuwepo kabla hujakuwepo.
kabisa kabisa
Tanzania litakuwepo hata baada yako.
Hapo
kabisa,
Kwa hivyo hata ukatalie katika kiti hilo
jipe.
ataondoka
na ujiapishe, kifo kipo. Kama kifo kilimchukua the only immortal human being hapa bara la Afrika, Raila Amolo Odinga,
Tinga
Joey.
sembuse wewe, wewe ni nani?
Kitovu
Agomba
Kifo kitakuchukua mapema.
Agomba
kabisa.
Tanzania itabaki na itaongozwa, si ya kwamba watabaki mayatima wa uongozi.
ng'anga.
Kwa hivyo nasihi vyombo vyote na bara la Afrika likuje kwa pamoja liweze kukashifu yale yanafanyika katika nchi jirani ya Tanzania. Watanzania tulivyowajua, Watanzania tulivyowafahamu, kwamba ilifika wakati tulikuwa tunaona kama watu wanyonge, watu ambao hawangeweza kuyafanya yale wanayafanya sahihi.
Yes.
Ukiona Tanzania imereact the same, imereact pale, basi hili limewafika koo, basi hili limewafika mwisho.
Jua ni mbaya kabisa.
Kwa hivyo Mama Suluhu, watoto wako wamekuwa na nidhamu, watoto wako wamekuwa wakiwaamini na kuwapa heshima, lakini utovu wa nidhamu unakuja kutokana na tabia zenyu mbaya.
Ajiheshimu na heshimiwe. Ajiheshimu na heshimiwe.
Nikimalizia kuzungumzia suala la bara la Tanzania, narudi hapa Kenya. Kenya kwa sasa hivi kuna misururu ya one term na two term. Kile ninachotaka kuambia ndugu zangu, all these are political terms.
Kabisa
Na wewe term ambayo utabaki nayo ni term ya umaskini, kwa sababu nobody is talking about poverty term in Kenya.
kabisa. Network juu rais,
Nobody is telling us how we are going to deal with insecurity in Kenya.
ambia hao network juu,
Nobody is telling us how
Imeharibika, control Mama Ngina.
network wewe
much we are going to To improve the education system in Kenya.
Kabisa. Kabisa rais.
Everybody is telling us Ruto must go.
One term. Yes.
So after Ruto, what next?
Kabisa, swali rahisi.
Should Ruto go, then we still languish in poverty.
Network.
Should Ruto go, then we still have insecurity in Kenya.
Rais, network. A proper plan.
Should Ruto go, then we still have poor roads in Kenya. Why are we removing dirty clothes to put on dirty clothes?
Swali rahisi rais.
It is high time, Kenyans, we need to style up and then ask anybody who is coming for any political seat.
Kabisa.
Tunatafaa kuwaulizwa maswali na maswali haya ndio tunapaswa kuwauliza.
Ngumu sana.
Ndio unasema Ruto aondoke, nani anakuja?
Tena mengi. Suluhisho ni gani?
Tuambie mtu yeyote, utatuambia mtu huyu. Swali la kwanza, je, umewahi hudumu katika ofisi yoyote ya
Ya umma.
Umewahi kunywa chai na baba?
umma? Atasema ndiyo, kwa sababu wagombea wote ambao nawaona tayari wameshikilia wadhifa ya ofisi ya umma kwa wakati mmoja. Swali ambalo tunapaswa kuuliza watu hawa ya kwamba wakati ulikuwa katika nyadhifa hiyo, ni nini ulifanya ya kusaidia mwananchi wa kawaida ambayo ulikosa nafasi ya kutosha ambayo sasa unataka kwenda kutekeleza kama rais?
Ulifanya nini? Makofi kwa rais, makofi kwa rais.
Ah, umeongea kaa tumia.
Kabisa.
Kwa hivyo Wakenya tunapaswa kugutuka. Before you come here and tell us that Ruto is not working, tell us what is Ruto not doing and how should he do it.
Kugutuka ni buok. Kugutuka ni kututuka ama kubuok.
Simple question.
Not just coming here and singing, one time you clap, two time you are making a lot of noise, three time you are now yelling. Why? Nobody at any given point is talking about the what we call the reforms we need to have as a country so that we ensure that there is service delivery to the common mwananchi.
Yes.
Utapata mimi kinachoniumiza sana ninapoketi kando, naona hawa wote ambao wanakuja hapa for one term or two term, utapata kwa wakati moja ama mbili, they have been hosted by the political leaders
Swali ni rahisi. Yes.
Yes.
and they have been fed what to come and tell us.
Exactly.
Mimi
We are not going to buy that kind of
Exactly.
nimetoka kazi
politics.
Yes.
rais, nimetoka kazi.
Exactly.
Nimetoka kazi.
Wewe umetoka kazi, but I'm saying and I'm repeating,
Umetoka kazi.
Joey!
90% of the people who are coming here for two term and one term ni watu ambayo viongozi fulani wameita wakaketi nao chini.
Yes. Kabisa, kabisa. Yes. Wamewadunga kitu kabisa.
Joey!
Joey!
Kabisa.
Ukweli, ukweli.
Kama si mara moja, kama si mara mbili, utawapata na thermos ya chai, sahani ya mkate, wakiwa katika mkahawa fulani, kisha wanatoka hapo na njugu tano ama shilingi 2,000 kwa mfuko, wanakuja hapa kutuambia two term or one term.
Kabisa. Kabisa. Na njugu fulani. Kabisa, kabisa, kabisa. Kabisa, kabisa.
Kabisa.
It is high time we need to talk about factors
Na amevaa suti.
Yes.
We are going to change this
affecting us.
Yes.
country.
And if you are very keen, these politicians,
Yes.
Wewe.
if you are very keen, if you are very keen,
Enda Githurai.
Yes.
the politicians who are hosting Bunge members are trying to host those people who can easily be manipulated by small handouts. And I want to repeat it here.
Sema 5000.
I want to repeat it here that if indeed these politicians want us to progress, and particularly if they need Bunge la Mwananchi to trump up their ideas and support, let them come and call those people here. Let them come and face us here in Bunge la Mwananchi Jacaranda.
Wakisii.
Waache kuchukua watu 10 wanapeleka kwa mkahawa fulani, wananunulia chai ya shilingi 100, wanawekea shilingi 200 kwa mfuko, alafu wanakuja hapa kusing one term,
Watu tano wanakula njugu.
One time.
neither two term, neither third term or a quarter term.
No term. Ama 7 years.
There is no term I'm going to communicate. And my stand will be, kama hatuwezi kuwa na change na kama huwezi kuja ukatuambia yale ambayo unaweza
Wewe bwana.
Unataka kutekeleza.
kufanya zaidi ya Ruto, Ruto aendelee na kazi yake. If you are not going to come here and challenge Ruto soberly, then why should we remove a dirty cloth and put on a dirty cloth?
Hapo hapo na kuunga, na kuunga. Amalize, tujipange.
So Ruto amalize term yake atoke, mwingine pia kuja amalize term yake atoke, because the common mwananchi pia hataki kufunguka akili.
Tujipange. Yeah. Kabisa.
The common mwananchi anangoja ni nani atamletea shilingi 200.
Awache 500,000.
It is high time, it is high time that we need to talk as a nation na tusichukue mtindo kama wa Tanzania.
Chukua.
Lakini pia naiomba serikali ya Kenya, nikimalizia, namalizia nikisema hivi, Serikali ya Kenya, tumewaona baadhi ya watu mashuhuri Tanzania. Mmoja wao rais wa zamani wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete. Jakaya is a chief advisor to Mama Suluhu Hassan.
Wamama watu wanasambaratisha Tanzania.
Wakati kimeumana Tanzania, nasikia ametoroka amekuja Kenya.
Ametoroka, yuko hapa, tunakuja kabisa.
Kenya tukijua mahali huko tutakukujia, tutakuondoa.
Diamond.
Diamond Platnumz, tunaona umesifu mama, umesifu mama, rudi
Mombasa.
Kimeumana
Tanzania uzidi kusifu mama.
Na Zuku.
Kenya hatutaki kuwa a hideout to the people who are fueling a war in their country,
Na Zuku Zuku.
tena, wanakuja to Kenya.
then they are rushing to the nearest countries to sort for shelter. So Bwana Speaker, nikimalizia, let anybody coming here to debate or to support or to drum support for two term or one term akuje hapa na atueleze ya kwamba yeye anasema Matiang'i ndiye kiongozi tosha, na tuambie yale Matiang'i alitekeleza, na tuambie yale Matiang'i atatekeleza ama anatekeleza na atatekeleza.
Thank you. Na ajenda kabisa.
Wakati anakuja
Githurai
hapa, tafadhali Bwana Spika, let's not allow this house to be a house of heckling, one term and two term.
kabisa,
Nimeona tunafika mpaka mahali sasa tunamkejeli Mungu, ati Mungu hatupendi. Ya ndio maana Mungu alichukua Raila.
na yeye anaishi
Bwana, nakuambia Mungu ana sababu ya kila kitu, na sisi kama Wakristo tunapaswa kuipa jina la Mungu heshima inayofaa na tusidunishe Mungu kwa sababu ya wanasiasa.
heshima kabisa,
Nikimalizia Bwana Spika, tusifike hapa pia tunazungumziana sisi wenyewe kwa wenyewe ya kwamba wewe una support Ruto na unalala nje, hata wewe una support huyo tu one term na unalala nje. Mbona uishi Karen?
Kama gari
Mbona uishi Karen? You are still here in Eastlands. So siasa imetuweka sisi wenyewe tunagombana na tunadharauliana sisi wenyewe kwa wenyewe.
tunagombana
Wewe huyo unayempigania anaishi mahali unaishi, yeye jirani yako, anakula kwako, anakula kwa kibanda unayokula, si yeye anakula Karen, chakula yake si inaangaliwa na madaktari.
huo wapi?
Wewe unakula madondo kama mimi hapa. Tofauti ni kuwa huenda wewe unaweza afford nyumba ya 2000, mimi naweza afford nyumba ya 1500.
1000 kabisa,
We are the same thing. So usione ya kwamba unaishi kwa nyumba ya 3000 ya mawe, udharau mwenzako ambaye ni jirani yako hapo, mnaruka na sewage na unaishi kwa nyumba ya anaishi kwa nyumba ya 1500.
mabati
You are all the same. These politicians are dooming you. These politicians are fooling you that you come here and you tell me, angalia wewe umevaa kiatu ya 200, hata wewe boxer yako ni ya 50 bob. Na sijaambia watu.
kabisa kabisa,
Kuna mahali nimekushinda.
Rais wa
So mimi namalizia nikisema ya kwamba tukija hapa tupige siasa komavu, tupige siasa ya inclusive development, sio ya kukejeli mwenzako na mnatoshana naye.
ya kujenga taifa.
Asante bwana sana Bwana Spika, nimenena mengi na Mungu abariki.
Wewe ndio rais kwa sababu.